Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kutoa mchango wangu. Natanguliza kwa kusema kauli inayosema nitasema ukweli daima, fitna kwangu mwiko. Naenda kuchangia ukweli, sio fitna wala majungu. Kwanza kabisa napenda kuwapongeza viongozi wetu wakuu wawili, Mheshimiwa Rais wa nchi, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli na Waziri Mkuu. Wameonekana namna gani wana dhamira ya dhati kuwasaidia Watanzania. Katika ziara zake zote Mheshimiwa Rais lazima atatue matatizo ya wakulima. Hata Waziri Mkuu tumeona akihangaika kwenye kahawa, kwenye korosho, kwenye tumbaku. Kwa kweli hawa viongozi wetu kwa kweli kwenye hili wanapaswa kupongezwa. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Dr. Tizeba, wewe ni swaiba wangu, lakini leo naomba nikwambie uswahiba baina yangu mimi na wewe haujazidi uswahiba niliokuwa nao na wakulima wa nchi hii. Najua jasho wanalolitoa, najua jinsi gani wanavyojikwamua na mazingira magumu, lakini wanataka kupatia uchumi wetu kipato kikubwa. Kwa hiyo leo hii nasimama kwa niaba ya wakulima wangu wa Chubi, wakulima wangu wa Chamwino, wakulima wangu wa Dodoma mjini, wakulima wangu wa Kondoa, wakulima wangu wa Chemba, Soya, kote naomba niongee machungu yanayowapata, na ninaongea kwa facts. Naomba nianze na zao la mahindi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania ilishatoka kwenye kilimo cha subsistence. Hatulimi mahindi kwa ajili ya chakula, tunalima mahindi kwa ajili ya biashara na chakula. Leo hii ripoti yake yeye mwenyewe inamsuta. Amesema tumezalisha zaidi ya 120%. Kwa hiyo swala lako la wewe kulinda food security, usiende kuwaumiza watu ambao tunawaambia walime kwa ajili ya biashara. Mimi mwenyewe ni kijana ambaye ni mkulima na mwaka wa 7 kwenye kilimo, lakini na I regret to say ni mwaka wa kwanza sijalima. Nina gunia 6,500 juzi nimetoka kuzitupa zimeoza. Tunaelekea wapi? Na it's very simple. Hivi Mheshimiwa Tizeba, unaenda kushauri viongozi wetu wakuu, unawalisha matango pori kwa nini? Leo hii tayari tuna ziada na kiada ya mahindi, unaenda kuweka zuio la kuexport mahindi, lakini unaruhusu mahindi yaingie. Basi sungeacha tuminyane wenyewe ndani. Mkulima haja kuomba mbegu, hasa sisi wa kanda ya kati Dodoma tunalima katika hali ngumu. Unasema ili kwa Mheshimiwa Msukuma wasife njaa utuumize sisi. Msukuma ana madini, Msukuma anaziwa kule, anavua samaki. Sisi tunategemea kilimo, kilimo chenyewe ni cha machungu kweli kweli, hatupati lolote kutoka serikalini. Leo hii mahindi yameoza, hali ni mbaya. Simple, unajibu majibu kirahisi. Oh, au wachuuzi, kwani wachuuzi wanaenda kununua na mawe yale mahindi? Mkulima kitu chochote akishavuna amekaa miezi 7 anasubiria kitu chini ya ardhi, hajui hatima yake. Anavuna mahindi, yeye anachotaka apate hela, aendelee na maisha, alipie watoto ada, aweze kula, aweze kujitibu. Unasema eti wao simply wachuuzi. Kwa huwa mimi mkiwasema wachuuzi, ndio vijana wangu hapo wengi Dodoma wamejiajiri katika sekta hiyo, na hawa ndio wa kuwasaidia. Hebu tutathmini leo hii exporters wangapi wana asili ya Kitanzania? Sasa kama hatutowashika hawa mkono kuwapandisha, tutazidi tukua na wale wageni ambao ndio wanapeleka mazao nje. Kwa hiyo ni regret sana kwenye mahindi kwa kweli. Basi angalau ungesema tunakataza kutoa nje, lakini tusiingize kutoka ndani, kutoka nje ya nchi. Leo hii Zambia wameingiza mahindi mengi, Mtwara, Lindi mpaka Himo, mahindi kutoka Zambia ndio waliingia. Mahindi yetu yamekwama, hakuna soko. Huo ndio ukweli. Na kuja kwenye tumbaku, kwa sababu unajitetea sana Mheshimiwa Waziri. Uongozi una vitu viwili. Sawa, bajeti tunapelekewa ndogo, lakini kuna utashi. Una utashi gani? Hapa umeongea hotuba yako, hata hatujasisimkwa sisi kama wakulima. Aliongea bajeti ya kwanza Mheshimiwa Mwigulu hapa, kila mtu alisisimka kama mkulima. Alisema kabisa sasa hivi yale mageti hakuna kuzuia magunia ya wakulima, muache. Alienda kutatua kero ambayo inamgusa mkulima wa kawaida. You nothing my friend, nothing.
Sasa huu utashi wako sawa, unapelekewa bajeti ndogo, utashi umeaminiwa na Mheshimiwa Rais upeleke kilimo kwa ajili ya kuleta uchumi wa viwanda, lakini wewe ndio unavuruga tumbaku. World market price ya tumbaku, cost insurance freight mpaka Vietnam ilikuwa kilo moja ni dola 2.20. Wanunuzi wetu hapa walikuwa tayari, kwa sababu ununuzi wa tumbaku ni pre-order, walikuwa tayari kununua zaidi ya oda walotaka, lakini wakaomba wanunue kwa dola 1.8.3 samani. Lakini Mheshimiwa Waziri ukakataa, huku ukijinadi kwamba una wanunuzi, ukaenda anasema tena tango pori, ukamlisha mkuu, ukamlisha Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini wabunge wa Tabora huku walichachamaa, wakasema mbona wanunuzi wanazuia kununua na tumbaku zinakaa muda mrefu. Lakini kumbe information inavyosemekana, wao sema kwamba wanataka kununua kwenye 0.8, lakini ilikuwa wanataka kununua kwa 1.3. Kilichotokea, mvua imenyesha, hawana vienge wale, hawana sehemu ya kuhifadhia, wanalima ili wauze waweze kuendelea na maisha mengine. Mvua imenyesha, tumbaku zimeharibika, zimeshuka thamani, mwisho wa siku wameuza kwa 0.8 US dollar. Kwa hiyo wamebaki zile pesa walizopata zenyewe wameenda kulipa tu madeni, hakuna chochote. Yani ni hali kwa kweli, wenzangu wabunge wa Tabora watakuja kusema hali halisi. Mimi ni mbunge wa nchi nzima, kwa hiyo lazima niongelee. Nakuja kwenye korosho. Picha tunaipata kwenye korosho kwa kweli niwaambieni, sio juhudi za wizara, ni kudra ya Mwenyezi Mungu. Tuna advantage kwamba sisi msimu unapoanza, sisi ndo nchi ya kwanza kuvuna korosho. Kwa hiyo tunakuta makampuni mengi yanahitaji ile korosho. Ndio maana mpaka leo korosho ina bei ya juu tunavyoona kwenye minada. Na vile vile in the world, Tandahimba pamoja na Newala, Masasi, kanda ya Mtwara ndio ambao wana produce korosho nzuri. I was in India nikienda kuongea na watu kwa ajili ya kuwauzia korosho. Bahati mbaya niliharibu kwa sababu nilikuwa na rafiki yangu kutoka Ghana. Wale waliniambia Ghana nao wana korosho nzuri but it's still virgin, hawajagundua. Basi maneno yale hayajaenda kushoto wala kulia. Ghana wamezindua mpango wa miaka 10 wa kunyanyua kilimo cha korosho. Tusubiri tutakayoona. Hatuna mipango endelevu. Bodi ya korosho unaidisturb ile pale. Korosho ni zao la biashara, linaenda vizuri, linaleta mapato. Hafla unasema salfa ile ipelekwe bure. Walikuomba? Ndio mahitaji ya wakulima. Umeshindwa kuzifikisha kwa wakati, korosho zikaingia magonjwa, hakuna dawa ya kutibu. Magunia watu wanashindwa, minada imeanza, mtu ana korosho zake nyumbani, hana magunia na yaliyomo chini. Naomba vyombo vya ulinzi na usalama vikachunguze, mnajua wenyewe. Haya, leo hii umerudi tena nyuma. Kwa hiyo kwa nini tuna disturb industry? Mmerudi nyuma tena, oh, salfa tuzitoi bure. Mliomba mtoe bure. Kwa nini mna disturb wakulima na watu wanaenda katika njia nzuri? Lakini mipango endelevu tuliokuwa nayo leo hii, badala ya kupunguza kutoa korosho kama raw material, tunaenda kuongeza miche. Mimi ninapenda kwamba kila sehemu tulime korosho kwa sababu it's a green gold, lakini nilitoa hapa mchango mwaka kwanza nikasema tuweke agricultural zone, kila sehemu hapa ina zao lake. Kwa nini tusisite huko tukakazania? Unaniletea mikorosho Dodoma, hakuna hata afisa kilimo mmoja uliyemfundisha utaalamu. Ile mikorosho ikiota 10% na jiuzulu bunge, ikiota 10% iko majumbani imekauka, unapelekea watu hujawapa tena. System una maafisa ugani kila kata, kila kijiji, waite wape elimu, alafu ndo usambaze. Hautoi elimu, unaenda kugawa mikorosho, tutaona mwisho wake. Kwa hiyo mimi nasema, hebu mimi niwashauri kidogo tu, turuhusu tuweke mazingira mazuri. Huwezi ukampa mazingira sawa mtu anaye process korosho na yule anayetoa nje. Hebu tuwafeve hawa. Kuna kitu kinaitwa opportunity cost.
Asante sana Mheshimiwa Maria. Asante sana